Ndugu zangu katika imani, tunawakaribisha na tunawapeni pole, hasa wale wote ambao wamesafiri kutoka mbali, ambao wameacha familia zao na mashughuli yao kwa ajili ya kuhudhuria katika jambo hili muhimu ambalo tukilifanya tuna dalili nazo au tuna dalili nalo, kwa sababu mkutano huu ni katika yale yaliyobainishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni katika amrin jamii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nur aya 62 amebainisha kwa waumini aliposema, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, hakika waumini ni wale ambao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na pindi wakiwepo katika jambo linawakusanya pamoja, basi hawatoki katika jambo hilo ila baada ya kumtaka idhini kiongozi wao. Aya hii kwa mujibu wa wafasiri wa wanachuoni juu ya neno amrun jami'in, salafu salih wamefasiri amrun jami' kwa maana mbalimbali tofauti. Amrun jami'in imefasiriwa kwamba ni jambo ambalo linakusanya watu wote au watu wengi katika jambo la vita au jihad fi sabilillah, kukaa kushauriana namna ya kuendesha vita dhidi ya makafiri. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili imefasiriwa kwamba amrun jami' ni kile kinachowakusanya watu katika ibada ya swala. Ama tafsiri ya tatu imefasiriwa kwamba ni lile jambo ambalo linakusanya watu Waislamu kwa ajili ya kushauriana. Lote hilo limehesabiwa ni amrun jami'. Na mmoja wa wanachuoni wa masahaba mashuhuri Abdullah ibn Abbas kafasiri amrun jami', anasema kwamba ni amrun min ta'ati llahi am, jambo linawakusanya la taa ya Mwenyezi Mungu kwa ujumla. Kwa hiyo ukiangalia tafsiri hizi, tafsiri mbili zinahusisha hili tukio la leo, kwamba tumekaa kwa ajili ya kushauriana na pia tumekaa kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu. Hatukukaa hapa kwa ajili ya disco wala kuimba wala kufanya jambo lolote la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumejikusanya kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu na tumejikusanya kwa ajili ya kushauriana. Kwa hiyo tunachosema kwamba tukio hili la leo limo ndani ya Qur'ani na Sunna. Ama swala la uchaguzi pia tunaona mfano mzuri uliotolewa na masahaba mara baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani mnajua nyote kwamba nidhamu ya shura ni mmoja katika misingi mikubwa ya Uislamu, na ndio maana wanachuoni wanasema Mtume mpaka anaondoka hakuchagua kiongozi aje kuwa ni kiongozi badala yake yeye, kwani hilo jambo limeachiwa mikononi mwa Waislamu wawe wanakaa ambao kisheria wanaitwa ahlul halli wal aqdi, wale wenye ufahamu mkubwa katika jamii, wanaangalia ni nani ambaye anaweza akatuongoza katika jamii, basi wanampendekeza mmojawapo au katika watu ambao wanataka wawe viongozi, halafu wanawapeleka Waislamu kwa Waislamu kuweza kuwachagua, kwa maana kuthibitisha uongozi wao. Na hili jambo limetokea mara baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiongozi. Kwa hiyo uchaguzi wake ni wa mbinguni. Lakini baada ya kufa kwa Mtume kawaachia Waislamu kwamba washauriane na wachague ni nani ambaye anawafaa katika kuongoza kwa misingi ya Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo hili lipo na swala zima la kushauriana limetajwa katika Qur'ani.
Kwanza, kwa wale waumini sifa yao Mwenyezi Mungu amewaita ni watu wa kushauriana. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amruhum shura bainahum, jambo lao lote ni kushauriana. Na bila shaka mnajua kwamba ushauri unakuja katika yale mambo ambayo yana nafasi ya kushauriana, sio yale ambayo tayari yameshapitishwa kama ni amri na sheria. Kwa hiyo tukikaa tukishauriana ni kwa yale ambayo yako katika misingi ya kujitahidi. Kwa hiyo hili ndio lipo ambalo tunalifanya hivi sasa, na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwajibisha yule ambaye atabaki atakuwa ni kiongozi, basi aendeshe mambo yake kwa kushauri. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, washawiruhum fil amri. Anaambiwa Mtume kama kiongozi sallallahu alaihi wasallam, katika kuongoza kwako basi washauriane katika majambo. Na mnajua moja katika sifa kubwa aliyokuwa nayo Bwana Mtume, alikuwa akiwashauri masahaba katika mambo mengi. Hata inasimuliwa katika baadhi ya mambo ya nyumbani kwake, ni aina gani ya chakula akipeleke nyumbani, basi pia alikuwa akiwashauri masahaba marafiki zake. Kwa hiyo tuko katika taa, tuko katika jambo la kheri ambalo tunatarajia kulifanya.